Sasa tudiscussion kidogo.
Ehe. Sawa.
Swala la usafi humu ndani, sisi kama wapangaji, swala la usafi ni jukumu la kila mtu.
Ni kweli.
Kabisa kabisa.
Wewe ufanye usafi?
Wewe nilifanya?
Wewe ufanye usafi?
Nimefanya jana asubuhi.
Mbona mimi nafanya usafi?
Ah.
Mbona huyu mpangaji mpya huyu afande, mbona afanye usafi kivipi? Eh?
Yaani huyu ndo ananishangaza.
Kivipi? Yaani maana kwamba yeye wao kula hawafundishi usafi kule nani kambini eh?
Ndo hapo.
Hawafundishi usafi wapi? Yaani hapa sheria anatakiwa atoke aje afanye usafi.
Afanye usafi.
Analeta
Eh.
Kwa sababu mimi kwa mujibu wa zamu, mimi nina zamu ya kufanya usafi, una siku yangu.
mamlaka, analeta mamlaka. Ehe.
Wewe una zamu ya kufanya usafi, una siku yako. Huyu ana zamu ya kufanya usafi na siku yake. Kwa nini afanye usafi?
Na anapoleta na anapoleta wale wanawake zake anashindwa kuambia wadeki.
Na yeye ana siku yake, ila siku yake hafanyi.
Aha.
Tunachoka kwa kweli.
Tusiwe na maneno mengi. Nenda kamuite.
Aha, nikamwite.
Wewe nenda kamuite.
Aisee. Wewe yaani nikamwite.
Nenda kamuite, wewe nenda kamuite kule, shida ni nini?
Kamuite na wewe.
Kiongozi.
Haiwezekani. Au anatumia huo uafande wake nadhani.
Kiongozi habari.
Usafi lazima afanye.
Habari ya asubuhi. Ah, kuna kikao huku, kuna kikao.
Afanye kikao.
Ah.
Habari ya sasa hivi? Shughuli zaidi?
Salama.
Umeamkaje? Sasa tulikuwa tumeweka kikao kidogo hapa, tuna discussion kidogo masuala zima ya usafi.
Ehe.
Usafi.
Masuala ya usafi.
Ni point kabisa.
Tuna utaratibu wa kufanya usafi. Mimi upande wangu nafanyaga usafi na kuna siku yangu ambayo nafanyaga usafi na nilifanya usafi.
Na kwenye utaratibu hapo kazia, kazia.
Kwenye utaratibu kazia.
Eh, kazia.
Wewe upande wako?
Mimi nimefanya jana asubuhi.
Aha, wewe?
Wewe na zamu yangu niling'arisha, niling'arisha. Eh.
Sasa usafi unafanyika. Ila sasa tuna tatizo tu dogo ambalo hatuelewi sasa kwa nini.
Yeah. Sawa sawa. Si nyinyi mnafanya usafi. Sasa mmeniita mimi, nani afanye usafi humu ndani? Na usafi ni afya.
Kabisa.
Ili tuweze kuwa na afya lazima humu ndani watu wafanye usafi.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe, aswa.
Kabisa.
Haiwezekani humu ndani mtu ukae bila usifanye usafi na kuwa mtu wa aina gani?
Kabisa, haiwezekani.
Kweli?
Jamii ya watu.
Unakuwa ufanye usafi?
Haiwezekani.
Nyumba hii ni ya watu, lazima watu wafanye usafi.
Anaungana na sisi, anaungana na sisi.
Yuko pamoja na sisi.
Sasa nataka mniambie ukweli.
Yuko pamoja na sisi.
Humu ndani nani anafanya usafi? Nani ambaye afanye usafi humu ndani?
Eti nani ambaye hafanyi?
Eh?
Mimi ndio nipo kwa sababu hiyo kazi.
Nani mwenyewe hafanyi?
Wewe sasa ndio unaulizwa hapo.
Eti nani mwenyewe hafanyi?
Nani afanye usafi?
Mimi nimefanya jana asubuhi.
Wewe.
Sasa hapo
Mimi nimefanya juzi. Wewe.
Wewe.
mimi mwenyewe niling'arisha.
Sasa nani afanye usafi humu ndani?
Kwenye ambaye sasa ambaye afanye usafi hapo.
Eh, hapo ndo tatizo kwenye ambaye hafanyi.
Yaani hapo hatuelewi.
Hapo hapo ndo celebration hapo.
Nani ambaye afanye usafi?
Mimi nimeshaelewa.
Eh.
Fanyeni hivi. Kaeni kikao vizuri. Mkishamjua huyo mtu ambaye afanye usafi, niambie mimi.
Eh. Eh.
Mimi nitamvunja. Na ataama humu ndani, atabeba vyombo vyake mkononi.
Umvunje.
Mimi sio mwenye nyumba, ila kwa swala la usafi lazima niwe mkali. Kaeni kikao mniambie nani afanye usafi.
Kwa hiyo utamvunja, utamvunja.
Nitamvunja, simcheleweshe.
Aha.
Nitamhamisha humu ndani.
Aha.
Sawa?
Sawa, sawa.
Sawa. Endeni na kikao.
Amesema atamvunja.
Mkimaliza mniambie.
Huyu vipi huyu?
Umeenda kumuita, umeshindaje kumwambia mwenyewe?
Ah.
Umeshindwa kumwambia kwamba wewe ndio ufanye usafi.
Tumekuteua, tumekuteua, tumekuheshimu.
Mimi swala langu
Ngoja
Yaani shida wewe.
lilikuwa ni kwenda kumuita.
sikiliza Sanga, tumekuteua, tumekuheshimu, kamuite.
Tatizo hajihisi, hajihisi.
Sio wewe hapo unakuwaga una kielele, tunakutegemea sana kwenye kuongea.
Ungemnong'oneza hata kule tu kwamba wewe kikao kinakuhusu wewe.
Lakini unafika pale umeshindwa kujieleza.
Aha, kwa hiyo mlifanya chambo.
Sio chambo.
Eh, umefanya?
Ah, basi kwenye zamu yake fanya wewe. Wewe si ndio
Aha.
Ah.
Ah, basi.
mwanamke humu ndani.
Kwa kama mimi mwanamke ndio ili waje.
Fanya wewe. Fanya wewe kwenye zamu